Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, as usual, mara nyingi tunakuletea zile update ambazo unakuwa unatamani kuziona. Mbele yako tuko na Mzee Abduli, babake na Diamond Platnumz. My name is JSC, nikukumbushe tu kunifollow pia JSGlam_TZ kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mzee Abduli, shikamoo.
Ya marahaba za kazi.
Kwema.
Ya na
Sogea kidogo Mzee Abduli. Sawa. Kwanza vipi majukumu?
kwanza namshukuru Mungu, afu kwanza nataka kabla sijaongea ni context kidogo ulivyotamka first time kama kitu fulani nimekosea. Ni kweli kwa fasa Diamond, ila ni baba mlezi wa Diamond. Ya fine.
Tumesema babake na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye watu waishazoea kusema ni babake na Diamond Platnumz. Niliona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Mzee Abduli huenda ana chuki na Diamond baada ya kuambiwa kwamba yeye ni mlezi. Nataka nifahamu kutoka kwako, ni kweli una chuki na mwanao?
Mimi kusema kweli kama mimi kwanza Muislamu hatakiwi kufanya hivi. Licha ya Muislamu hata Mkristo. Licha ya Mkristo, kikubwa ni binadamu aina yote haitakiwi kulipia kisasi. Sababu binadamu aina yote kama unajielewa kwamba upotoka, kama unaelewa kitu ni chako, kama umedhulumiwa kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Haina haja kulipiza au uende sijui kwa mganga au sijui ufanye nini, vyote unakuwa unafeli. Mimi sina chuki aina yote, ila ilitokea tu neno ambalo lilitokea kighafla, na sio mimi tu, nilipata mshtuko watu wengi zaidi, sio mimi peke yangu, dunia nzima, kwa sababu muda ule nilipata pole nyingi kutoka zaidi ya kila dunia ya kila nchi ya walikuwa pamoja na mimi, wameniplize yakaisha. Kwa hiyo niko okay tu sasa hivi imeisha, nikiwa kama nimebaki baba mlezi tu.
Mawasiliano yakoje pamoja na Diamond kwako wewe, mnawasiliana?
Mawasiliano sio makubwa sana, ni mawasiliano ya kawaida. Unajua mara nyingi inakuwa mwenye uwezo, mawasiliano yanakuwa na mtu ambaye mtu wa chini. Hapo watu wanakuwa washakuonyesha mfano wa kutupa kwenye dustbin. Yaani inakuwa sasa kama mimi ndo najishtua na wenyewe hawajishtui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mimi nibaki nacho uchungu mwenyewe katika nafsi yangu. Ndio maana nakuwa najishtua mara nyingi kujielewa kwamba lakini bado nao na maumivu kwa sababu muda mwingi ulikaa mpaka wakati huo ulipotokea kwa wapi mpaka sasa hivi. Okay, ilibidi hata sasa nashindwa kuongea tu yaache kwa sababu yashapita. Ni vitu ambavyo mpaka leo bado ninavyo katika moyo kusema kweli. Nimeviacha lakini nimevipitia, nimemwachia Mungu katika kila kitu. Yeah.
Msaada ambao ulikuwa unaupata zamani, angalau kile kidogo ambacho ulikuwa unazungumza kwamba unakipata, kwa sasa vipi? Unapata chochote kutoka kwa Diamond Platnumz au ndo mirija imekata kabisa?
No, kusema kweli nikiongea uongo utakuwa unafiki. Kama Idi sijui labda kwa sababu walipewa watu wengine kama mpango wa kutoa tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa sina issue aina yote, nilikaa tu nilikuwa nikifikiria napata wapi mchele au nini na wageni nitawalika vipi au nitasoma vipi dua kwa waliotangulia ambao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Almauti. Lakini bahati nzuri nikaja nikaambiwa leo mzee angalia kwenye simu nimepata riziki, nashukuru kusema siongee uongo, ikawa baadaye likanikuta mbele ya hukumu.
Ni Diamond mwenyewe ndo alikutumia?
Ya, kwa Ndalini alinitumia, Diamond alinitumia wote.
Na baada ya kukutumia Diamond, labda uliongea naye au tu ilitumwa pesa basi?
Aliniambia tu mzee sikukuu yako basi. Na Ndalini naye muda akaniambia baba kuna sikukuu yako ya hapa basi. Nimeshukuru Mungu kusema kweli, nishukuru Mungu. Walinipa pale nilifurahi, nadhani katika nafsi yangu nilijisikia vizuri zaidi.
Labda kwa zamani tulikuwa tunaona mialiko, unaalikwa, unakutana nao, mnakula pamoja, mnaenjoy. Kwa sasa vipi?
Unajua kwenye kikao kuna watu wengi. Na kwenye kikao kama hicho mimi hata nikienda sasa nitakuwa na ng'ong'o kusema kweli, kwa sababu ishatokea kitu hadharani. Ndio kitu kama hicho ilikuwa tukaa kifamily, kama ungekuwa unanithamini nimetoka nao mbali mpaka muda tu ulivyokuwa. Ibidi wanite msee bwana, hapa umetokea hivi hivi, itabidi wewe bwana tunakutenga kwa hivi hivi, itabaki hivi, sisi tutakusaidia kihivi. Lakini waliamua kutoa hadharani, na hivyo kwamba nikienda sehemu nyingine ambayo kitu ambacho hata kama nimealikwa au nisijaalikwa, nikifika nikiharibu kitu itakuwa kama mimi nitakuwa nimefika na sununu fulani hivi katika nafsi yangu. Kwa hiyo itakuwa ngumu. Mimi hapa nitakuwa na mawili kama ikitokea katika yake au mimi. Na nilitamka wakati ule kwenye hasira, ilitokea muda mwingi tu ndio kusema kwamba nikifa asinizike. Ila kama mimi mpaka sasa hivi ikitokea Binadamu Mwenyezi Mungu hujui kapanga nani. Anaweza katangulia mkubwa au mdogo. Ila akifa yeye basi ujue mimi nitafika bila kuletwa kadi wala. Nikifa mimi kama atakuja sija, labda anaweza kama mtu msafiri wa shughuli zake, endelea na shughuli zake, mimi niko radhi. Kama atakuwa yupo basi nitamkaribisha, ingawa mimi nitakuwa sina mawasiliano na dunia, lakini mimi kwa kutwa zangu mwenyewe naweza nikapata mawasiliano aina yoyote. Ila kwa kingine siwezi kwenda sehemu nyingine bila mwaliko. Hata mwaliko wenyewe nikienda nitakuwa huna nguvu kwangu mimi, sababu nitakuwa nishakatoa nguvu tayari. Ila kwamba naweza nikatoa sababu za aina yote ni sente.
Mzee Abduli, unahisi Diamond mwenyewe peke yake, yani Nasibu peke yake angeweza kutamka haya maneno kwamba wewe sio babake, au kuna kitu gani ambacho unakifikiria haswa kilichosababisha mpaka hiko kikatokea?
Mimi naona kipato tu. Kipato. Sababu long time ago tuko wachovu, choo passport, maisha magumu, faza kama faza ndani ya house. Surprise life, watu wanakula ndani bila mimi, nyumba ichangamki, jiko haliwaki. Muda kama muda wakati ule tunakaa sanula, tunajua kitu gani cha kufanya, tunapanga kitu gani. Si mtoto bado mdogo. Kipato, unajua kipato tuna maana hata wewe kama utapata utakuwa roho yako dhaifu. Inawezekana hata mtu kwa sababu twende tukafanye sehemu fulani issue fulani, lakini huna tegemeo, lakini unataka support. Ikishatoka support, ukishapata kile kitu, baadaye unaweza ukamgeuka wakati kama wewe utaka tamaa upate wewe, au mgeuke kabisa, usimpe ukamuua mwenzio. Mimi naona tu nazungumza kwenye kipato. Kipato inawezekana labda si ilivyo na ilivyotokea kutegemea kama vile. Labda inawezekana hata mimi nilikosa, labda never, lakini ilikuwa asinitupe kivile. Bidi wangekuwa wananipa support kwa sababu katika kimaisha nao walivyokuwa hawana kitu, mimi niliwapa support. Sasa imekuwa hivyo, tuache tu, hatujui Mungu kapanga vipi zaidi. Niseme naona kwa ufupi niseme tu kabla ya yote ni kuzunguka wote tunavyosema ni kipato tu.
Diamond Platnumz ametuonyesha kanunua gari aina ya Rolls Royce ambayo kwa kugoogle huko kwenye mitandao ina thamani ya bilioni 1 point something za Kitanzania. Unanielewa? Ni gari la gharama sana. Kwanza kabla sijakuuliza maswali kuhusiana na maisha hapa na vile, nataka kufahamu wakati wewe unamlea kipindi cha utoto wake, labda alikuwa mbali na kupenda muziki, alikuwa anapenda pia magari.
Hiyo yote inakuwa katika kipato. Na uwezo ukapanga kitu ambacho nyuma yako hujui kitu gani kinachotokea. Ila ukipata ndio unajua kitu gani cha kufanya katika mapato yako yalivyo. Kama sasa hivi huna kitu utakula bamia na ugali, lakini na imani kama utapokuwa na pesa basi okay, enjoy inazidi. Unaambia mama weka mchicha, weka nyama, mboga saba kama kawaida. Sasa next wakati unaweza ukala ugali tu, unaweza ukala hata na chumvi, ukachukua na dagaa wako ukachovea ukala kimaisha. Unaomba tu Mungu kwa sababu roho hainunuliwi, basi ingekuwa na roho nalipiwa vati basi ingekuwa matatizo. Ila tumshukuru Mungu, Mungu kama Mungu inabidi, ndio maana Mungu anatakiwa kufanywa ibada kila muda. Na wakati kikubwa zaidi cha kumwachia Mungu. Mungu ndiye mtu wa kuombwa na hamna mtu mwingine zaidi ya Mungu. Yaani ukifanya mistake kumsujudia binadamu mwenzio, unaenda motoni moja kwa moja. Kikubwa tu na imani alikuwa hana hesabu hizo, na kutokana na maisha hajajipangilia. Kwa sasa hivi ana uwezo wa kujipangilia na anajua kesho atafanya nini. Ni sawa kuwa hivyo. Ya, fine.
Thamani ya gari ambalo amelinunua ni pesa nyingi sana za Kitanzania. Kuna baadhi ya watu wanatoa comments. Kwa mfano kuna clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao za kijamii zikikuonyesha wewe ukizungumza, kuna watu wanasema kweli Diamond Platnumz ameshindwa kumnunulia hata KIST tu baba yake mlezi. Ukikutana na vitu kama hivi wewe unasemaje?
Ni vitu vya kawaida, inawezekana labda pesa yetu sisi inaonekana kubwa kwa hela aliyonunulia huko nje. Na huko nje inawezekana kwa hela tu sisi au kwa nje kwa hela yetu sisi hela ndogo sana. Sisi tunaweza kusema bilioni ngapi umesema? Labda kule unaweza kaambia 50,000 ya kikwao. Anasema kama mtumba uliotumika, yaani kikaja huku kikaonekana kipya. Ni vitu vya kawaida kutokana na thamani ya nchi ambayo unaishi. Kuna euro, kuna hot paper, kuna south paper. Sasa kwa huku sisi tunaona kubwa, kumbe kwa wenzetu huko wanaona kitu ambacho cha kawaida. Hata mwingine tajiri wa kule labda haitaki kile kitu. Akihitaji kabisa anaona kwamba kile kitu kwake hakina thamani. Yaani sisi kwetu kinakuja huku kinakuwa kina thamani. Kila sehemu kinakuwa kuna utamaduni wake na kitu fulani kinachoingia.
Labda inawezekana kule vile vitu viko vishatumika tu ndio maana vinatumwa kuja huko. Mimi kwa ufupi tu nampa hongera mtu kwa sababu uelewe kwamba unaweza ukafa unatumia afu ukaviacha vitu akaja akatumia watu wengine ambao hawajui kuvielewa. Sababu yeye mwenyewe bado yupo anaamua kujienjoy, mwacha ajienjoy kwa sababu anafight mwenyewe, anajituma mwenyewe kwa kutoa zake kikubwa mwenyewe na anamuomba Mwenyezi Mungu anampa. Kwa hiyo akinunua kitu cha aina yote chenye thamani. Mimi nahitaji kwa vitu kama gari. Gari anatumia kwa wakati mwenyewe, kula vyakula vizuri. Ajitumia kwa wakati wake mwenyewe, kuvaa nguo nzuri. Alitumia kwa wakati wake mwenyewe, lakini akiweka nyumba na thamani ya watu wajao, kwa sababu ataviacha tu, ataweza anavyoenda kaburini.
Hapo hapo mzee, nataka nipate maoni yako kwa sababu umekuwa ukizungumza pia kwenye mitandao ya kijamii. Haujawahi kuwaza ukafikiria kweli mwanangu ambaye nimemlea sasa, mi sawa ni baba mlezi, kweli anashindwa kununulia angalau hata kabodaboda ka ST?
Unajua inawezekana ukakaa mkaa watu wanne kwa baba au mama watoto, mfano nasema mkaa wote mmechekiwa na baba, kumbe baba kuna mtu mmoja yuko moyoni mwake. Kwa hiyo moyoni mwake ni mama yake. Naweza tu akanienjoy kama hivyo, dala hiyo analipoza, lakini umjui mtu kwenye nafsi yake vipi. Ndio maana ukuta mama kula ndinga, baba kula korosho dala. Ndio maisha yalivyo. Unajua imani, na kama utakuwa unakumbuka kuna kuacha na kupata, na vitu unavyohangaikia utaviacha. Na ujui labda unapoenda huko kuna kama kwetu tunavyozungumza kuna parapanda Italia. Kama una uwezo wa kufanya kweli, una imani ya kusema kweli, kweli time imetokea hivi, mazungumzo yamezungumzwa hivi na mama. Okay, by never ngoja nifanyie hata hichi naye akunjue. Unaweza ukafanya hivyo. Sasa kama unakuwa siwezi nikaja nikakuforce. Sio maisha. Kitu kishatamkwa litaonekana huyu mzee bwana. Mimi kama ningekuwa na roho mbaya kufuatilia, mimi nishapata na maakili kibao, kwa sababu mpaka leo natumia nectar ya my name na naifanyia kazi, yuko katika kila kitu. Watu yani nilifuatwa na mawakili sio nchi moja, nchi kibao mpaka kutoka nje. Lakini nimesema kama riziki nitapata, kama sio riziki. Na kwa sababu gani? Leo nipo, kesho sipo, kwa sababu vote ni mapito tunaviacha. Na yule kaamua kutumia ile, mimi na imani kama ataacha hii, kama atatumia nyange. Kwa nyota yangu mimi, sijui God don't trust, sijui itakuwa vipi.
Hapo hapo sasa mzee, kwenye nyota nimekutana na comments moja kwenye page moja ya udaku, wanasema kwamba nyota ya Diamond Platnumz imeshuka. Mzee Abduli, wewe unaonaje?
No. Kazi anafanya kwa bidii, mimi nampa big up, natural. Na sio naweza kawa nyota kwangu, na imani kama nyota. Mimi naomba kidogo kama ungekuwa kuna uwezekano angetumia maneno Nyange, alafu angeitia katika electric power, alafu tuangalie power ingeenda vipi. Lakini kwa sababu jina nimetoa mimi, nimemtoa mimi, kila kitu mimi, Ben Covers. Yaani kila kitu nimeshughulika mimi. Kwa hiyo mimi ndo striker mwenyewe. Kwa hiyo ni tangu mimi naye imeenda sawa. Sio swala ndio maana tukaamua kuoa na tunaangalia nyota wakati wa muda na kila kitu. Mimi na imani kila napoenda inavyokuwa inakuwa ngumu kufanya hivyo. Kwa sababu kwanza babake Nyange mwenyewe hajamuona. Ila babake mimi ndo kaniona, mimi ndo nilomlea, mimi kila kitu. Labda inatokana na kama narudia tena kutokana na kipato jinsi ilivyo, na ni vitu vya mapito, watu wanakosa kujielewa. Basi support hata kidogo tu bwana, huyu ndio tumemkosea hivi, tumefanya hivi, lakini tulikuwa na hivi hata sisi ikasota, lakini alitupa support wakati sisi maskini nini. Kwa nini tusimfanyie hivi naye tumrudishie hata imani yake ya mwanzo ya mwanzo. Sasa imeshindikana, no forcing. Unaweza kuforce vitu vingine ikawa havina maana. Kama magari ni magari nilichezea, lakini sasa hivi muda sio wangu tena ya riski. Unajua hamna kitu kisichokosa mwanzo na mwisho. Ya, kama kutumia nilitumia. Sasa haina haja tena ya kuforce kitu ambacho sisi, lakini mradi kama wenyewe wanajua alikuwa baba mlezi, naye tulikuwa naye katika mambo mengi, katika kimaisha, katika kuenjoy shida, misiba. Lakini na sisi leo tumekuwa hivi, naye kachoka, naye tukampa support yake. Akiwa na kilio, okay, no problem. Kama kina sio sema kana nikapigia magoti itakuwa kwamba napata dhambi. Kama nitachoka zaidi basi niingie kanisani au msikitini nifanye ibada kumwomba Allah ambaye ananipa roho ambayo akinitoa siipati tena. Anipe afya na imani nizidi kikalo. Naambiwa kwamba usikate tamaa mpaka siku ya mwisho hata ukiwa mzee. Yeah.
Unahisi akitumia Nyange nyota itapotea?
Tofauti na jina lako ambalo ni mzee Nasibu Abdul ambalo limempaisha mpaka kufika hapa. Unahisi akibadilisha jina akatumia Nyange nyota yake itapotea?
Mimi na imani atumie Nyange kwanza afu angalie.
Kwa nini unajiamini kiasi hichi?
No. Kila kitu na bahati yake. Unaweza ukaoa mke Mwajuma lakini ukaja akawa na Fatuma. Kila mtu anakuja na nyota yake.
Wakati unamchukua Bi Sandra, uliona pia masuala ya nyota kama hayo na wewe uliyafikiria?
Unajua nyota ndio kila kitu. Huwezi ukafanya issue bila nyota. Ukifanya unakurupuka, ndio maana kuna mtu mwingine unakurupuka tu afu msingi unakufa. Sababu unamuona mtu anauza hata kanda mbili pale. Lakini anapata wateja wengi, unaona na mimi niuze kanda mbili msingi unakata. Lakini kumbe hujui mwisho kaambiwa anze na kitu gani. Na hiyo kanda mbili baba wewe ikaanza na msingi mdogo, na ukaanza na msingi mkubwa. Ikawa msingi ukafa. Unajua nyota ndio kila kitu. Ndio maana hata ukienda sehemu nyingine tunaenda kudanganyagwa danganyagwa tunapata imani. Mimi naonaga kikubwa tu ibada, kumwomba Allah mwenyewe. Unaweza ukaamka muda wakati wa usiku peke yako, Mungu akakusikiliza akakusaidia. Ukiwa Mkristo hata Muislamu.
Sawa, hapo. Wakati Diamondplatnumz yupo kwenye mahusiano na Zari, watu walisema Diamondplatnumz amepata mashabiki wengi sana kwa sababu nyota yake pamoja na Zari zimeendana. Na wakati yuko na Wema pia kuna story hizo zilizungumzwa. Saizi yuko single, watu wanasema kwamba huenda kwa sababu yuko single ndo maana kama sio yule Diamond ambaye watu wengi walikuwa wanamjua kwamba ule moto wake.
Unajua sisi wa Tanzania hatu talk talk sana. Yeah, true. Unajua Dai kama Dai kwa hajapata watoto au Nasibu kama Nasibu, watu wakasema oh, sio riziki sio nini, alafu kuna wakati sio alitobwaga hapa. Meli ni plan sana ile swala. Kaja kachana na Wema, kaja tena kaja huku na huku tembea na mtoto, sijui ilikuwa Hamisa, sijui mtu wa Kenya first time kupata mtoto. Zari, eh? Okay, bwana, sijui nini wakaongea. Akaja kupata tena mtoto, Zari kamzalia tena mwingine. Wakasema mtoto wa pili sio wake bwana, wa babake Zari alikwenda. Kwa sababu ilitokea picha ya kusema Zari alikuwa kwenye simpulu na mtu wake wa mwanzo. Ah, yule alikuwa na mimba. Si unajua sisi Waswahili tunavyosema, lakini sisi tunakujaga kitanda kisaharamu ni familia yetu. Ikaja tena katika sasa, Waswahili, unajua Mswahili kile unavyo fight kitu ambacho wanakisema wewe ukipati, alafu kaja wakakipata, basi watazua lingine. Sisi Waswahili ndio maana hata Wakenya wanasema nyie mnaongea sana kama rais wenu Mwalimu Nyerere. Nyie waongo ongo, za kumbe hamna, sio uongo. Ni vitu ambavyo sisi tushazoea kuongea na kuongea ndio hobi yetu. Na kitu ambacho kama unaamua Mtanzania kukifanya, alafu ukija ukakifanya tukikipanchi, kama utaanza hata na Mwenyezi Mungu akuandikia labda ushone viatu tu, alafu unaweza viatu vile ukajizidi kula nini, ukaja kupata msingi mkubwa, watu wataanza kusema tofauti. Sasa kama na mfano Bakhresa atakwambia, ah, yule anauza unga bwana. Ah, yule sio anafanya. Yaani sisi hatukosi maneno. Lakini kikubwa mtu anapofanya bidii kusema mchana mimi ni siri, nile rakaa moja, nifanye ishu nini, kumuomba Mungu. Mimi na imani Mungu sisi wote katuweka binadamu. Hebu fikiria kuna misitu, kuna wanyama, ndege, nini, lakini Mungu wote anawapa riziki. Unadhani angepangiwa binadamu akae katika msitu wa ndege hivi, kuna ndege wengine wangekuwa wamekufa au kuna binadamu wengine, lakini Mungu mwenyewe anajua. Na kuna sehemu nyingine sasa sisi ni mchana au asubuhi. Kuna sehemu nyingine sasa usiku watu wamelala.